J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tumeshuhudia kavuguvugu ka fulani hivi kati ya Yanga na viongozi wa ligi pia na TFF. Tunashukuru Mungu, kiafya ya mpira limepita salama. Na sasa tunaganga, tunashukuru Mungu, kwani tunashukuru Mungu kupita salama.
Wewe unashukuru bodi ya ligi kwenda Usikanyage maneno yako. Kwa hiyo unashukuru yani bodi ya ligi mzee Mguto ku step down.
Hapana. Nashukuru viende vizuri kwa afya ya mpira wetu.
Kwa hiyo tutaka vitu viende vizuri, si ndio? Ogopa hapo, kumbe unafikiri unafurahia. Maana
Siwezi kufurahia kwa sababu najua mzee Mguto ni mmoja.
kwa hiyo umefurahia hujafurahia?
Sijafurahia mzee Mguto kutoka, ila nimefurahia lile jambo lile.
Wewe unataka iweje?
Mimi nimefurahi kuona ligi inaendelea kwa afya yetu ya mpira.
Afya ya mpira. Sasa kwa mzee Mguto ku step down ndo kuna afya ya mpira. Mbona unakwepa furaha yako? Ng'ang'ania kwenye eneo ambalo unaona hisia zako zinasema. Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu nilisema asubuhi tumefanya interview na nyinyi saa 5 asubuhi.
Ndio. Nyama.
Jioni tu tumeona kilichokuwa kinatokea kabla hata ya kikao cha Dodoma cha pale Ikulu, mama alivyoita viongozi wa Yanga na Simba, nilisema kabisa yani inapaswa kuwa hivyo na ndo ili tuweze kuendelea mbele, na watakuwa wamefanya ushindi wa hali ya juu kwa yale waliokuwa wamefanya makubwa.
Na nitaka nielekee
Ili kutunza legacy yao inabidi wa step down kati ya Mguto na Kasongo. Sasa Kasongo sababu ni mtendaji wa kuteuliwa na amelambwa chini naye na rais wa TFF ambaye ni Wallace nini Karia. Kwa kwangu mimi nimefurahi sana. Mimi nimefurahi kweli kweli.
Nataka nielekee kwamba tumeongea kama vile walikusikia kwamba ku step down ni jambo zuri sana, na kweli kama jioni yake ikawa imetokea. Sasa kuna tunajua bado mwenyekiti hatujamfahamu ajaye na katibu pia ajaye. Labda neno lako kwa hawa watakao kuja, wajifunze lipi kwa waliotoka?
Watakaokuja wakikosea hata kama robo ya hawa walivyokosea, hawa waliokuja wakikosea robo, yani wasifike hata nusu tu, wakosee robo tu kwa haya yaliyotokea, yani hao ndio watakuwa watu wabaya na maadui wa nchi hii kwenye mpira wetu. Na nitawazungumza vibaya, sio asubuhi, mchana na jioni, asubuhi inayochelewa, yani late afternoon, I mean late morning ambayo ni early afternoon. Nitawazungumza afternoon, nitawazungumza late afternoon, nitawazungumza evening and night. Yani watakao kuja wakakosea walau robo kwa haya yaliyokosewa na bodi ya ligi iliyopita, yani nitawazungumza vibaya asubuhi, asubuhi iliyochelewa, yani saa 5 saa 4 pale. Nitawazungumza early afternoon saa 6 saa 7, nitawazungumza late afternoon kwa maana saa 8 saa 9 kwenda alasiri, nitawazungumza jioni iliyo na mapema, nitawazungumza usiku ulio mpana vibaya mpaka watatengeneza chuki na mimi, kwa sababu mimi mtu anayerudia kosa ni adui yangu namba moja katika maisha yangu. Anayekosea sina tabu naye, na ndio maana nilisema tangu asubuhi kabla mzee Mguto na Almas hawajatokea yaliyotokea, nilisema watakuwa washindi katika akili yangu, watakuwa washindi katika tasnia yao kama wakiamua ku step down kipindi hiki ambacho kuna baadhi ya vitu wamevifanya alafu vitu vimekataa, wa step down. Yes.
Katika baadhi ya mechi zilizosalia kwa upande wa ligi kuu, kuna baadhi ya timu kila mechi kwao ni fainali, ikiwemo Simba, ikiwemo Yanga, ikiwemo kama Tanzania Prisons, Fountain Gate. Sasa ombi langu kwako, labda kama mdau wa soka, mchambuzi ambaye una ufahamu na unajaribu kutoa ushauri kwa mambo tofauti tofauti. Hapa nataka niende kwenye engo moja ya mwisho kwa upande wa marefali. Pamekuwa na changamoto nyingi nyingi, hasa kwenye ligi, kucheza vibaya mara kitu gani, na mwingine anapatia. Umeona kwa kipindi hiki tunamuona Arajiga amekuwa ni mmoja kati ya wenye mfano mzuri kucheza vizuri. Labda kwa mechi zilizosalia muhimu kwa kila timu, labda una neno lipi kwa marefari?
Wajifunze kutokana na yaliyotokea kwenye bodi ya ligi. Bodi ya ligi ina meno mapana sana katika uendeshaji wa ligi yetu. So waone kama kilichomtokea Elisa C. Sasa wasitegemee tu kwamba watapigwa ban, kwamba labda miezi 6, miezi 3, kama yeye aliyopigwa ban wakati ligi inaenda kuisha, kwa kuna mapumziko jumla hapo ya miezi kama 4. Kwa hiyo sawa amefungiwa miezi 2 tu. Yeah, lakini wasitegemee hilo, tutaenda mbali zaidi. Sisi ambao ni wadau wa soka tutaendelea kuanikiza iwe ban alafu kuwe na fine za fedha, kwa sababu mara mbili tu inasumbua katika haya mambo. Either iwe kuna viashiria vya ubadhirifu, yani rushwa, au kuna kuaga na viashiria vya hisia vya refa baina ya timu yake na timu fulani. Ndio vitu hivyo viwili, hisia zake binafsi za upendeleo kwa timu fulani au viashiria vya rushwa. Kwa wasitegemee tu watafungiwa kuchezesha, kwa sababu unamfungia mtu kuchezesha miezi 6, alafu pengine labda kwenye urefari angevuna labda milioni 1,200,000 miezi hiyo 6, si ndio? Lakini wewe umemfungia kwa mechi moja tu alokosea, si ndio? Alafu ameshakula dodo labda milioni 10. Hapo umemfungia au umempumzisha kale vizuri hela yake?
Pumzisha kale hela vizuri hela.
Sasa kwa kwangu mimi isiishie tu, na shauri sasa wenye mamlaka, isiishie tu kuwafungia kuchezesha, kwa sababu hao watu wanakuwa washakula fedha, lakini iende mbali, wapigwe faini ambazo ni kali ili wajitengenezee karia zao kuwa smart. Kwa nini? Ligi yetu imekuwa na sisi tumekuwa, waandishi wa habari wamekuwa wa michezo, mashabiki wamekuwa bora, wadau wamekuwa bora, wanachama siku hizi wanachangia klabu zao, na wao pia marefari walijirekebisha. Wameona bodi ya ligi iko down, na wao sasa ni nafasi yao imefika. Yes.
Kuna posti moja ni tumzungumzie hapa, ulikuwa umeposti juu ya shabiki mmoja alikuwa analia na ukasema kwamba kuna namna fulani ulizungumza yani kwa mashabiki kwamba kujisahau.
Moja kati ya mashabiki ambao walikuwa wakianikiza na wakifurahia yaliokuwa yanaendeleshwa na bodi ya ligi ni wao. Lakini mimi nilikuwa naendelea kukumbusha kwamba kile kilikuwa sio kitu sahihi, na waamue kabisa kwamba kukubali kwamba wabadilike, waache kuigiza maisha yao. Ndio tunajua hisia za mtu, lakini waupende mpira wa miguu kwanza kabla ya hisia zao. Mimi nabakia hapo, waupende mpira wa miguu kwanza kabla ya hisia zao. Watu yatapungua yale. Wote sisi tuna hisia hapa, lakini tunajaribu kujicontrol. Mtoto wa kiume unaje kulialia vile mbele za watu bwana. Aya, mimi sitaki kumuongelea vibaya, ni mtu ambaye namheshimu, ananiheshimu pia. Kwa hiyo sitaki kugombana na watu kwa mafungu, ila si sahihi kwangu mimi. Hii mipira tunajua, nasema tena, pengine sisi tuna hisia kuliko wao, lakini tunakubali kujicontrol. That's it.
Mimi nikushukuru, labda kama unalo la mwisho la kuaga mashabiki.
Nilonalo wasikose kusikiliza kuanzia saa 11 Jumatatu mpaka Ijumaa, roundabout ya Mjini FM 92.5.
Kushukuru sana.
Barikiwe sana JR.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.